Ona ya kuwa hamzalii Yakobo mwana, Raheli alimwonea ndugu Yakobo, nipe wana, kama sivyo nitakufa mimi. Baba, katika jina la Yesu, karibu sana katika somo, katika watu ili waweze kuelewa. Ana fikia leo kama anasema kwamba hapa ninaeleza. Anasema kwamba Mungu nipatie fedha, kama hunipi nitakufa mimi. Mungu nipatie mazao, kama usiponipa nitakufa mimi. Mungu nipatie, kama sivyo nitakufa mimi. Kama sivyo nitakufa mimi. Mungu Baba, huyu mtu ambaye amefikia level hii ya pekee, hebu ninakuomba Mungu, mtu ambaye amefikia level ya Raheli, sababu anaona ni jambo ambalo ni zito zaidi, hawezi kulibeba, halibeba na ya pekee. Mungu wangu, mgonjwa pekee, tajira, mguse kwa namna ya kipekee sana yeye, kwa Mungu wangu, na wengine wasini, yani awe na jambo la utofauti, msimama na yeye atofautiane na wale ambao hawaji wetu. Hapa anasema ninakufa mimi. Usiruhusu msikilizaji wewe akafa kwa sababu ya tatizo ambalo linalomkumba. Naomba hivyo nikiamini na sana kukaribisha katika kuwa pamoja na sisi kupitia. Amina. Msikilizaji, ndivyo sura kitabu cha Mwanzo inavyoanza hivyo. Ni sura hii ya 30 ambayo mistari na mitatu, na tutakwenda kwa uharaka kidogo tuweze kumaliza vizuri kabisa sura hii ya 30. Karibu sana tuweze kuendelea katika swala zima la usomaji. Naye Raheli alipoona ya kuwa hamzalii Yakobo mwana, Raheli alimwonea ndugu yake wivu. Pia ya kama sivyo nitakufa mimi. Yakobo akamghadhibikia Raheli akasema, je, mimi ni badala ya Mungu aliyekuzuilia uzao wa mimba? Akasema, yuko mjakazi wangu Bilha, uingie kwake ili kwamba azae juu ya magoti yangu, nami nipate uzao kwa yeye. Basi akampa Bilha mjakazi wake kuwa mkewe. Yakobo akaingia kwake, naye Bilha akapata mimba, akamzalia Yakobo mwana. Raheli akasema, Mungu amenipa haki yangu, naye amesikia sauti yangu, akanipa mwana. Kwa hiyo akamwita jina lake Dani. Bilha mjakazi wa Raheli akapata mimba tena, akamzalia Yakobo mwana wa pili. Raheli akasema, kwa mashindano makuu nimeshindana na ndugu yangu nikashinda. Akamwita jina lake Naftali. Lea alipoona ya kuwa ameacha kuzaa, alimtwaa Zilpa mjakazi wake akampa Yakobo kuwa mkewe. Zilpa mjakazi wa Lea akamzalia Yakobo mwana. Lea akasema, bahati njema, akamwita jina lake Gadi. Zilpa mjakazi wa Lea akamzalia Yakobo mwana wa pili. Lea akasema, ni heri mimi, maana wanawake wataniita heri. Akamwita jina lake Asheri. Reubeni akaenda siku za mavuno ya ngano, akaona tunguja kondeni, akazileta kwa Lea mamaye. Ndipo Raheli akamwambia Lea, nipe mimi baadhi ya tunguja za mwanao. Naye akamwambia, je, ni jambo dogo kuninyang'anya mume wangu, hata wataka kuzitwaa tunguja za mwanangu pia? Raheli akamwambia, kwa hiyo atalala kwako usiku huu kwa tunguja za mwanao. Yakobo akaja kutoka kondeni jioni. Lea akatoka kumlaki akasema, lazima uje kwangu kwa sababu nimekuajiri kwa tunguja za mwanangu. Akalala kwake usiku ule. Mungu akamsikia Lea, naye akapata mimba, akamzalia Yakobo mwana wa tano. Lea akasema, Mungu amenipa ujira wangu kwa sababu nimempa mume wangu mjakazi wangu. Akamwita jina lake Isakari. Lea Akapata mimba tena, akamzalia Yakobo mwana wa sita. Lea akasema, Mungu amenipa mahari njema, sasa mume wangu atakaa nami kwa kuwa nimemzalia mwana wa sita. Akamwita jina lake Zabuloni. Baadaye akazaa binti, akamwita jina lake Dina. Mungu akamkumbuka Raheli, Mungu akamsikungua tumbo. Akapata mimba, akazaa mwana, akasema, Mungu ameondoa aibu yangu. Akamwita jina lake Yusufu, akisema, Bwana aniongeze mwana mwingine. Ikawa Raheli alipomzaa Yusufu, Yakobo akamwambia Labani, nipe ruhusa niende kwetu na kwenye nchi yangu. Nipe wake zangu na watoto wangu niliokutumikia, niende zangu, maana umejua utumishi wangu niliokutumikia. Labani akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Akasema, sema mshahara wako utakao, nami nitatoa. Akamwambia, umejua jinsi nilivyokutumikia na jinsi wanyama wako walivyokuwa kwangu. Maana mali yako ilikuwa haba kabla sijaja, nayo imezidi kuwa nyingi. Bwana akakubariki kila nilikokwenda. Basi sasa nitaangalia limba yangu mwenyewe. Akamuuliza, nikupe nini? Yakobo akasema, usinipe kitu. Ukinifanyia neno hili, nitalisha wanyama wako tena na kuwalinda. Nitapita katika wanyama wako wote leo na kutoa huko kila mnyama aliye na madoadoa na marakaraka, na kila mnyama mweusi katika hao kondoo, na aliye na marakaraka na mbuzi, nao watakuwa. Na haki yangu itanishuhudia katika siku zijazo kwa habari ya mshahara wangu ulioko kwako. Kila asiye madoadoa katika wasiusi katika kondoo akionekana kwangu, itahesabika kuwa ameibiwa. Labani akasema, tazama na iwe hivi kama usemavyo. Basi akatoa siku ile mbuzi waume walio na milia na madoadoa na mbuzi wake walio na madoadoa na maraka maraka, kila aliye na doa jeupe, na kondoo wote waliokuwa weusi, akawatia mikononi mwa wanawe. Akajitenga na Yakobo wa siku tatu, naye Yakobo akachunga wanyama wa Labani waliosalia. Yakobo pato za mlubna mbichi na mlozi na mwaromoni, akazibambua maganda mistari mieupe ionekane ndani ya hizo fito. Akazisimamisha fito hizo alizozibambua katika mabirika ya kunyweshea maji pale walipokuja wanyama wanywe. Wakachukua mimba walipokuja kunywa. Wanyama wakapata mimba, wakazaa wanyama walio na milia na madoa madoa na maraka maraka. Na Yakobo akawatenga wanakondoo, akazielekeza nyuso za makundi zielekee wale waliokuwa na milia, na kila aliyekuwa mweusi katika wanyama akaweka kando wanyama wake mwenyewe, wala hakuwachanganya pamoja na wanyama wa Labani. Ikapata mimba wanyama wenye nguvu. Yakobo akaziweka zile fito mbele ya macho ya hao wanyama katika mabirika, ili kwamba wachukue mimba kati ya zile fito. Lakini wanyama walipodhoofika hakuziweka zile fito. Basi wale na wenye nguvu walikuwa wa Yakobo. Kwa hiyo mtu huyo akazidi mno, akawa na wanyama wengi na vijakazi na watumwa na ngamia na punda. Msikilizaji, hiyo ndiyo sura ya 30 ya kitabu cha Mwanzo. Kuna mbinu hapa imezungumziwa. Ni mbinu ambayo kwa namna fulani imekaa kiroho zaidi. Namna ambavyo Yakobo alivyoangalia namna ya kupata ya kutosha kupitia hapa kwa mjomba yake huyu Laban. Asema ngoja nichukue miti hii afu niparue niitoe maganda, alafu ikishakuwa na hii mistari hii ya ndani nikiwageuzia hawa wanyama muda ambapo wanajamiana ili waweze kupata watoto, basi watakuja kupata watoto ambao wana rangi ambazo ndizo zitakuwa ni rangi za wanyama ambao watakaokuwa wa kwangu. I say, kuna somo moja zito hapa. Msikilizaji, ninakwambia hili somo hili ni neno la kiroho kwa sababu gani? Hii miti ambayo imetajwa hapa, hata kama ungeichukua leo hii ukaiparua na kuiweka mahali ambapo wanyama wanazaana, wanajamiana ili waweze kupata watoto, wala wasingezaliwa wanyama ambao wana madoa madoa. Lakini hii ilikuwa ni ishara tu mtu wa Mungu huyu Yakobo alisema, alivuviwa tu na Roho Mtakatifu kwamba fanya hivi afu kitatokea hiki, fanya hiki alafu kitatokea. Na hatimaye alipofanya vile, kuelekezea ya jamii maji wanajamii waweze kuzaa, tayari wakazaliwa wanyama ambao wana mabaka mabaka. Si agizo la kila siku, lakini ni swala ambalo lilimpitia tu wakati ule. Roho tu anamwambia hebu fanya hivi. Unajua kuna wakati kama wewe ni mtu wa kiroho unaweza ukakaa ukasema kuna hali fulani naisikia si nzuri sana, lakini hebu ngoja nikachemshe maji niyaombee alafu ninywe, lakini nitayanywa pamoja na juisi ya mua. Alafu ukifanya vile unaamini kabisa utapona, alafu hatimaye unashangaa unapona. Nazungumza na watu wa kiroho, nazungumza na wale watu ambao huwa maisha yao wanaishi kiroho zaidi. Huwa haya mambo yanatokea. Kuna muda unasema ngoja niende nifanye kitu fulani, yaani hata hakijaandikwa mahali lakini inatokea tu. Wanasema ngoja nichukue maji haya majani ni ya sokote sokote, alafu ni kamulie maji yake kwenye hizi chunusi, zitaisha. Yaani unavyofanya vile unafanya kwa imani, unashangaa ile jambo linatokea, lakini mwingine asiye wa imani akifanya vile halitokei. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wewe kuna namna ya kipekee Roho wa Mungu anakuvuvia na kukueleza mambo. Yaani Mungu anakupa mambo ya mbada, yani ya ziada. Anakutofautisha na wengine. Mti huo huo ambao ulikuponya wewe unaacha kumponya huyu kwa sababu wewe ni mtu wa kiroho na Mungu alikuambia kwamba fanya hivi. Unakumbuka kama ukisoma kwenye Biblia, unakumbuka mahali ambapo Yesu anapaka tope, alafu anakandika kipofu, alafu yule kipofu anaacha, anafungua macho, yale matope yakiondoka na yeye anakuja kuona. Si tukio ambalo litafanyika kila siku kwamba na wewe ukienda ukimkandika matope kipofu anaona, hapana. Lakini katika hali ya uvuvio wa kiroho kuna muda mambo mengine yanatokea na hujui yanatokeaje. Hiyo ndiyo maana anasema lazima uombe Roho wa Mungu aweze kukaa ndani yako. Kwa sababu akikaa ndani yako anakuelekeza vitu ambavyo hata dunia itashangaa, na mwingine akifanya hakitokei kwa sababu wewe ni mtu wa kipekee. Yaani Mungu amekutofautisha na wengine, anakufanya uwe mtu wa special. Sio tu kwamba ni kile kinachotokea kwa wengine na kwako kitu wewe unakuwa na kitu special kwamba mimi ninakwenda kunywa maji ya majani ya mpera alafu ninataka nipone tumbo, alafu linapona kweli, na mwingine akinywa mwenye tumbo lile lile haponi, lakini mimi nilikunywa kwa imani. That's what, hiki ndicho kitu ambacho Yakobo alikifanya. Naomba nisiongee zaidi, lakini Roho wa Mungu akuongoze kila wakati unapokuwa unafanya jambo. Hebu mkaribishe Roho wa Mungu awe karibu na wewe, kwa sababu atakufanyia mambo ya tofauti. Basi kuombea ombi fupi sana. Bwana Mungu wa mbinguni, na kuomba pamoja na msikilizaji, mbariki kwa namna ya pekee, mfundishe kumhitaji Roho wako aweze kumuongoza kila wakati. Basi tubariki sote kwa pamoja kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina.